Naam, Goodluck, kama ambavyo umebainisha, siku 16 za kupinga ukatili hususan dhidi ya wanawake zimeanza na tayari tupo ndani yake, ikiwa kila mwaka hufanyika hivyo kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 11 Novemba mpaka kilele chake ifikapo Disemba 10. Na siku hizi 16 ni mahususi kabisa ama ni kampeni mahususi ambayo inalenga kueleza zaidi kuhusiana na masuala ya kupinga ukatili hususan wa kijinsia. Na tutazungumza hapa na chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania TAWJA kufahamu kwa upande wao, ikiwa ni miongoni mwa taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiadhimisha kampeni hii ya siku 16. Tunaungana hapa na Jaji Aisha Bade kutoka chama cha TAWJA. Karibu sana Jaji, na habari za Arusha.
Salama tu, asante, asante sana, nashukuru.
Naam, asante kwa kuungana nasi. Pengine tuanze kwa muktasari kufahamu zaidi kuhusiana na chama hichi cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania TAWJA. Karibu sana.
Asante. TAWJA ni chama cha majaji na mahakimu wanawake Tanzania na ni chama ambacho kinajumuisha majaji pamoja na mahakimu wanawake ambao wako wanafanya kazi hiyo ya kihakimu. Kwa hiyo kwa umoja wetu tunashiriki katika hizi siku 16 za wanaharakati kupinga ukatili wa kijinsia.
Na kwa kusema hivyo, TAWJA imekuwa vipi ikishiriki zaidi hususan katika kazi zake ambazo mmekuwa mkifanya kama TAWJA?
Ya, kama TAWJA kazi zetu maono yetu kwa mfano ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo inaheshimu haki za binadamu na inaheshimu haki za watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa maono hayo basi tunaungana na jumuiya ya kimataifa katika kuadhimisha siku 16 za wanaharakati kuhusiana na ukatili, kupinga ukatili wa kijinsia. Na sisi TAWJA kwa sababu kwa nature ya kazi zetu tuko Tanzania nzima, kwa hiyo japokuwa tuna makao makuu of course Dar es Salaam, lakini tunaadhimisha haya mambo nchi nzima, na kama unavyoona sasa sisi tuko Arusha, lakini tuna mambo pia tutayafanya kwa ajili ya maadhimisho hayo. Na pia kama tumejikita kwenye sub theme, yani tumetengeneza kauli mbiu inayotokana na hiyo kauli mbiu ambayo ni kauli mbiu ya siku 16 za ukatili wa kijinsia ni wekeza kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini pia tumetengeneza sub theme, yani kauli mbiu ndogo ambayo tunaifanyia kazi ambayo ni kuzuia unyanyasaji wa kimtandao.
Kwa nini zaidi mmeweka nguvu hasa katika kuzuia unyanyasaji wa kimtandao? Ni kwa kiasi gani mmeona madhila kwa upande huo?
Swala zima kwanza, kama unavyojua hiyo theme, hiyo kauli mbiu kuhusiana na kuwekeza kwenye kuzuia ukatili wa kijinsia ni theme pana, ni kauli mbiu pana, yani ni jambo pana, lakini lina mambo mengi, na kati ya hayo ni hili swala la ukatili kwa mfano wa kimtandao, unyanyasaji wa kimtandao ambao kwanza kwenye jamii yetu ni kama limetufumania, kwa maana ya kwamba ni teknolojia mpya, ni mambo mapya yani ambayo yameingia kwenye jamii yetu. Lakini na kila siku zinavyokwenda, kadri siku zinavyokwenda tunaona kwamba kunakuwa na athari mbalimbali ambazo jamii inazipata kutokana na unyanyasaji wa kimtandao, na wanawake na watoto wakati mwingine wanakuwa ni wapokezi au wapokeaji wa kiwango kikubwa cha hizo athari na huo unyanyasaji unavyofanyika. Na kwa hiyo, kwa minajili hiyo ndio maana tukaona umuhimu wa kuweka hiyo kauli mbiu.
Umegusia pia kutakuwa na mengi ambayo mnataraji kufanya ndani ya siku hizi 16.
Yes.
Pengine utupitishe katika baadhi ya yale ambayo mnataraji kufanya.
Alright. Sasa sisi huku tumesema kwamba tutatengeneza mahakama ya mfano au moot court tunaita, ambapo tunataka kuhakikisha tunafikisha elimu kwa jamii kuonyesha kwamba unyanyasaji wa kimtandao kwanza ni ukatili wa kijinsia, lakini pili ni kosa kisheria, yani kufanya unyanyasaji wa kimtandao, na kwamba lina adhabu kali mpaka kifungo cha miaka 3 na au faini ya hadi shilingi milioni 5 au faini pamoja na kifungo. Lakini pia ni kinyume cha maadili, lakini pia lina athari kisaikolojia, kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo linavuruga ustawi wa jamii yetu, na kwa hiyo ndio hapo unapoona kwamba hiyo main theme, yani kauli mbiu kubwa ya kwamba wekeza katika kuzuia ukatili wa kijinsia inapoingia na inapoingiliana na hii sub theme ya kwamba zuia unyanyasaji wa kimtandao.
Mmekuwa Ndio.
Na unajua kwamba huo unyanyasaji wa kimtandao sorry.
Ndio, endelea.
Nilikuwa nasema unajua unyanyasaji wa kimtandao unapofanyika una athari pia kwa mhanga, yani anaathirika mtu kisaikolojia kwa sababu afya yake ya akili inaathirika, lakini vile vile inasababisha msongo wa mawazo na ambao unapelekea matatizo makubwa kwenye maisha na wakati mwingine mpaka vifo. Lakini vile vile inashusha hadhi na thamani ya mhanga, lakini vile vile inaondoa heshima ya yule mtu katika jamii, na vile vile ina athari za kiuchumi. Kama mtu kwa mfano labda unavyo vitu unavifanya katika jamii, lakini ukanyanyasika, ukaondolewa hadhi yako, ukaondolewa heshima yako, kwa hiyo hata kiuchumi vile vile utaathirika. Yes.
Mmekuwa mkitoa elimu na katika masuala haya ya unyanyasaji na ukatili, zaidi wanaoonekana kuathirika idadi kubwa kabisa ikionekana kuwa ni wanawake. Ninyi kama majaji na mahakimu wanawake, mnaona nafasi ya jamii hasa katika kubadilisha hili ni kubwa kiasi gani, na mnadhani nini hasa kifanyike?
Jamii ina nafasi kubwa sana, haswa kwa sababu ndio wadau tuseme, na ndio waathirika, kwa sababu wanawake wataathirika, watoto wataathirika, lakini vile vile nchi, yani sisi kama nchi vile vile tutaathirika na jamii nzima itaathirika. Kwa mfano tukikaa tunasema kwamba maadili yameporomoka, kumekuwa na malezi yamekuwa duni na watu wamekuwa na mambo ambayo hayatoshi au yanakuwa hayapimiki katika jamii. Na hayo yote ni ndio hizo athari zinazotokana na utandawazi, na lakini then yanarudi tena chini kwenye jamii mpaka kwa watoto wetu, na hivyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuvitilia maanani. Na
Ndio. Naam, Jaji, umegusia hapo masuala mbalimbali. Kama unanipata, unadhani ni mambo gani yanasababisha ukatili kwa wanawake uzidi kuendelea na uzidi kuendelea kushuhudiwa zaidi, na wakati mwingine hata wanawake wenyewe wakishiriki katika ukatili huu dhidi ya wanawake wengine?
ya, japo japo nikijibu hilo, yani japo kwa kuogopa kusikika kama vile na kuwa rhetorical, lakini nataka kusema kwamba sababu kubwa ni mfumo dume ambao kujionyesha kwake, yani unakuwa upo kwenye mambo yetu tuseme, yani Mambo yetu, yani kama kwa utamaduni wetu na namna tunavyopeleka maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo na mfumo dume ujue umejikita kwenye nyanja nyingi. Kwa hiyo kuna hata wanawake ambao wanafanya mambo ambayo mwisho wa siku yanaendeleza au kushadidia ule unyanyasaji. Kwa mfano, mtu anaweza kawa amenyanyasika labda huko kwa kimtandao sei, labda picha mbaya zimesambazwa. Lakini mtu anaweza akasema, na unawasikia hata kwenye makundi ya wanawake wakiongea hivyo kwamba yeye mwenyewe labda amejiexpose au amevaa sijui kwa namna ipi au amekuwa labda picha zake ameziacha sijui zikaenda wapi. Lakini ukweli unabaki kwamba huyo aliyezisambaza ndiye ana matatizo pia, kwa sababu hapaswi kufanya hivyo. Na yule mtu badala ya kumpa sapoti kwa kitu alichofanyiwa, yani ukatili ule aliofanyiwa, yeye ndo anakuwa labda analaumiwa. Kwa hiyo tunamlaumu, tunamshame, tunamuona kwamba yani yeye ndio tatizo. Sisemi kwamba mhanga anaweza asiwe ni amechangia kwenye hilo tatizo, lakini tuliangalie kwanza kwa upana wake wa kwamba ni tatizo na linatokana na nini, na sio kwenda kwenye kumlaumu yule mtu. Na hiyo hali inasababisha mpaka watu wakipatwa na matatizo haya ya ukatili wa kijinsia wa namna mbalimbali, mtu unakuwa unaona haoni sababu, yani anakaa nacho, hawezi kusema. Na hata kama ni kosa kisheria, kwa mfano kama hili la unyanyasaji wa kimtandao, hawezi kuja mbele kwenda kusema kwamba nimefanywa hivi na hivi.
Asante sana Judge kwa ufafanuzi huo. Wakati tunahitimisha, ni upi ujumbe wako kwa jamii kwa ujumla ndani ya siku hizi 16 za kupinga ukatili kutoka kwa TAWJA?
Ujumbe wetu kwa kweli ni kwamba wananchi na wadau, wakiwemo watu wote, yani kama jamii, tuweze kushiriki katika kupinga ukatili wa kijinsia. Na hapa Arusha sisi tunawaalika Chuo Kikuu cha Makumira ambako tutaendesha hiyo mahakama ya mfano, ili watu waweze kuelimika na kuhamasika kuhusiana na kosa hili la kimtandao. Na tunatarajia kufanya hilo igizo tarehe 30 Novemba, kuanzia saa 3 asubuhi. Tunaomba watu wote wanaoweza waweze kuhudhuria, ili tuweze kuhamasishana na kuelimishana kuhusiana na shida hizi tulizonazo. Asante.
Naam, asante sana na kushukuru pia kwa haya ambayo umetujuza, na niwatakie kila laheri katika siku hizi 16 na katika kuendelea kuelimisha jamii kwa ujumla.
Azam TV, burudani kwa wote.